Tunaendelea pale tulipoishia, na hapa bwana Edi inaonekana amezima kabisa, amepoteza nafahamu. Dada anatoka kwenye gari na kuanza kushangaa nini kinaendelea. Aema presha juu, anawaza, oh, anaangalia kulia na kushoto huku akiamaki, lakini siku zote anasema haraka haraka haina baraka, na huyu dada amekuwa mtu ambaye hachukui tahadhari anapokuwa barabarani, anakuwa busy. Hivyo anafika hospitali. Hospitali bwana, inaonekana ametilia mkazo kwa swala la kuto kumhudumia kutokana na yeye amepitiliza moja kwa moja. Anambia ni muhimu sana hapa, uwezo kuhudumiwa bila kuwa na RB. Dada anambia jamani, naombeni munihudumie, huyu ameshapoteza fahamu na tukichelewa tutampoteza kabisa. Wanambia dada, hatuwezi tukapokea, kwanza ni usiku na kingine hatuwezi tukapokea mgonjwa kama hana RB. Yule dada anazidi kuasisitiza, basi anaona hamna, sio kesi, anaondoka na moja kwa moja anaenda kwa rafiki yake Clara, anaenda kumwambia Clara, naomba unisaidie, yaani pale kuna mgonjwa ndani ana hali mbaya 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 na hospitali wameshindwa kunihudumia kabisa. Wanaambia lakini kila siku nakwambia kuhusu kutoka usiku na kuhusu usalama wako unapokuwa barabarani, umekuwa ni mtu ambaye uko rafu sana. Clara, mimi sidhani kama ni muda sahihi wa kwanza kunipa hizo lawama. Hebu twende tukaangalie tibu vipi, kwa sababu ukianza kunilaumu sio solution. Anaambia okay, lakini Sandra, unafanyaje kuhusu ule mwili? Kwa sababu inaonekana huyu kaka hali yake ni mbaya. Hapana, lakini naamini kwa huduma hii ya kwanza atakuwa sawa. Cha msingi mimi narudi tena hospitali na kwenda kujua nini kinaendelea. Urudi tena hospitali? Cha msingi naenda kamhifadhi sehemu salama. Kesho asubuhi ufanye mchakato kwa polisi, ufuate rabii na kumpeleka hospitali. Hivi huyu mgonjwa kweli mpaka asubuhi atakuwa salama kweli? Ah, sijui, nadhani utakuwa umekoma kwa hiki kilichokutokea. Ah, mimi sidhani kama ni maneno sahihi ya kuniambia. Ah, okay. Sandra anarudi kwenye gari bado akiwa kwenye presha ya juu huku akijiongelesha. Ee Mungu wangu, sijui nifanyeje? Niende naye nyumbani? Oh, hapana, nachanganyikiwa mimi. Nachanganyikiwa kabisa. Ewe kaka, hebu amka. Lakini akati anaendelea kujiongelesha, ghafla yule kaka anaamka. Alionekana akiweweseka. Oh. Sandra anashukuru Mungu kidogo kwa kumuona ameshtuka, ingawa alimfanyia huduma ya kwanza kumfunga kichwa na kumsafisha baadhi ya maeneo. Hivyo anamshukuru Mungu. Anaona sasa hapa solution ni kwenda nyumbani moja kwa moja ili niende nikampe huduma ya kwanza zaidi kuliko kuendelea kuzunguka zunguka naye huku barabarani. Basi Sandra anaangalia huku na huku huku na huku, moja kwa moja anawasha gari na kwenda nyumbani. Anafika nyumbani, anaenda jikoni na kwenda kumwandalia baadhi ya maji huku anawaza, huyu kaka ni handsome, lakini nafanyeje? Nafanyeje? Inabidi apone, inabidi awe sawa, nifanye juu chini ili awe sawa. Oye Mungu wangu, naomba unisaidie, hali yake ni mbaya, lakini hapana, atakuwa sawa, atakuwa sawa. Mimi ni mwanamke shupavu, haiwezekani niwe muoga hivi. Oh, hapana, hapana, atakuwa sawa. Okay, amekuwa ni mtu wa kujifariji kila siku, ni mtu nasema huyu ni feminism ambaye amekubuu sana kwa control wanaume. Sasa hapa anaonekana bado anachanganyikiwa. Usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa na review zote za movie zinazoendelea hapa Cmovie Recaps. Tunaendelea tulipoishia, ni bado pressure iko juu. Basi anatoka anaelekea sebleni na kwenda kuangalia mgonjwa wake. Bwana Edi bwana alikuwa bado amelala, inawezekana bado hajitambui. Bwana Edi bado alikuwa amelala, inaonekana hali yake mbaya, lakini bidada hakuchoka, amemletea maji pale huku akiwa amepoa sana, sio yule Sandra ambaye tumemzoea siku mbili tatu. Anamwamsha kaka, karibu maji. Jamaa anamwangalia tu, vipi, unaendeleaje? Uko salama? Nikupeleke hospitali? Ah, lakini jamaa yupo kimya. Dada anajitahidi kuendelea kumwongelesha. Dada, vipi, utahitaji maji? Kaka, amka, jitahidi unywe maji basi ili uwe sawa, sababu ukiendelea kulala hali yako itazidi kuwa mbaya. Please, nakuomba unywe maji. Lakini jamaa still bado amelala muda wote. Sandra naongea, lakini jamaa bado amelala, hali yake bado inaonekana ikiwa sio nzuri, sio ya kupendeza. Hivyo Sandra haelewi afanyeje. Ameleta maji, jamaa bado ametulia, haelewi afanyaje. Siku nyingine jamaa ameamka kidogo, anajifutafuta, anapata supu, anakunywa moja kidogo kidogo.
Sandra anamletea maji, anamhudumia kiukweli, anamjali kwa siku 2, ingawa Sandra amepoa amepoa amepoa. Anasema, oh, sikiliza, naomba nikunyweshe sababu inaonekana hapa hautamaliza leo kunywa hii supu, naomba nikunyweshe. Basi jamaa anajiweka sawa, huku kichwa akiwa anaendelea kuchechemea, kichwa chake inaonekana bado kikiwa kwenye maumivu makali. Anamnywesha kijiko cha kwanza. Jamaa inaonekana bado anagugumia, bado hali yake sio nzuri, kwa sababu kugongwa na gari bwana si mchezo, na ukizingatia ulikuwa kwenye pressure hali ya juu, ulikuwa kwenye kaika kufanya mazoezi, naye akome bwana kufanya fanya mazoezi usiku. Lakini bidada anaonekana anajaribu kumuongelesha. Ni muda mrefu sana sijapata kumhudumia mtu hivi. Anamuuliza kwa nini unasema ni muda mrefu sana? Toka mwanaume wangu aniache nimekuwa nikiishi kigangster sana, na ni mara kadhaa imekuwa hivi. Na vipi wewe unakumbuka? Na vipi, ningependa kujua unaitwa nani, umetokea wapi, na siku ile ulikuwa umetoka wapi? Kiukweli mpaka hapa napokwambia mimi sikumbuki chochote, sikumbuki jina, sikumbuki hapa nipo wapi, sikumbuki umenikuta wapi na nini kilinitokea. Sandra anashtuka. Hey, kwa hiyo ukumbuki chochote kinachoendelea? Anasema ndio, sikumbuki chochote kinachoendelea, na nashangaa tu unaendelea kunihudumia hapa. Sandra anaendelea kushangaa, oh my God, nini kinaendelea? Kwamba ukumbuki chochote, ukumbuki kwamba mimi nimekusababishia ajali, nimekugonga jana usiku na hapa sasa hivi upo kwangu. Jamaa inaonekana hakumbuki chochote, anakwambia okay, basi endelea kunywa supu eh. Endelea kunywa supu. Siku inaisha, Sandra usiku, Sandra anaingia chumbani yake ikiwa imevurugwa, moja haikai mbili haikai, hajui afanye nini. Mpaka sasa anaona kama dunia imemwelemea, lakini kwa mawazo yake ya chini kwa chini anaendelea kuwaza, huyu kaka ni handsome, na kama amepoteza kumbukumbu, mbona kama itakuwa ni fursa kwangu? Lakini hapana, niache tamaa. Mungu amsaidie arudishe kumbukumbu yake na nijue ni mtu ametokea wapi. Asubuhi inaonekana jamaa ameamka, ameamkia jikoni, anaendelea kuosha vyombo kama kawaida. Inaonekana jamaa ni mtanashati kikweli, ni mtu smart, ni mtu ambaye inawezekana hata kipindi yupo kwake alikuwa ni mtu wa kufanya usafi, kuzingatia muda. Hivyo inaonekana hata kipindi yupo kwake inaonekana alikuwa ni mtu wa usafi na and those kumekucha, anaendelea na usafi, anaendelea kuosha vyombo pale pale nyumbani. Kwa kuwa kumbukumbu amepoteza, anaona kama pale ni nyumbani, na bidada anaingia anamkuta, vipi, mbona unaendelea kuosha vyombo na wakati hali yako bado sio nzuri? Anamwambia kiukweli mimi najiona niko sawa na sijazoea hii hali ya kusema muda wote nikae vyombo vichafu, hivyo nimezoea kufanya fanya usafi na hapa taendelea kusimamia hivi viosha vyombo. Hapana, lakini wewe ni mgonjwa na hivi vyombo mimi ningeviosha hata kwa kuchelewa, lakini na imani ningeviosha. Naambia hapana, hivi vyombo acha ndavishughulikia mwenyewe, na kuhusu usafi, wewe kama unaenda kazini nenda, hivi vitu vingine niachie mimi, usijali. Hapana, hapana, wewe ni mgonjwa na kuomba utoke twende sebuleni, wewe hali yako sio nzuri, unaumwa, umesikia? Unaumwa, na kuomba twende. Basi bidada anaonekana akiendelea kumchukua jamaa na kumtoa jikoni, maana anaona mbona kama huyu jamaa anazidi kujioverdose. Anamchukua anampeleka kuoga. Jamaa anatoka bafuni, anampa nguo zake, naomba unishikie, maana huku nimeona hakuna kupikia nguo hizi, nguo naomba unifulie na uziweke sawa ili nikitoka. Namwambia sawa, mimi naenda kuzipeleka washroom, naenda kuzifua, nikishazifua basi baada ya muda nitakuletea nguo za kubadilisha ili ubadilishe nguo, endelea kukauka. Basi lakini bidada Sandra akati anaongea maneno alikuwa kwenye motion ya hali ya juu. Baada ya jamaa alitoka kifua wazi, huku akisema yeye, jamani, nitaweza kweli? Kwa nini huyu kaka ananitega? Oh, ye Mungu, naweza kuvumilia kweli? Lakini ghafla akati jamaa anaingia ndani ndo nakumbuka kuna picha ambayo aliiweka pale nje na akaona hii picha kwa sasa haitaki kuwa hapa, anaitoa anaificha. Inaonekana Sandra amekuwa in love na huyu jamaa na anamsubiri, anamwambia hapana, nilikuwa nakwambia Kuwa makini huko bafuni unavooga, maana hali yako bado haiko sawa, angalia usije ukateleza ukaanguka. Huku anatoka anaenda kupeleka nguo kwenye wash dish, anaenda kuzifua zile nguo. Okay, jamaa anamwambia okay, okay fine. Anatoka anarudi kwenda bafuni, huku Sandra anatoka anaendelea. Bidada anaonekana akimletea gongo jamaa, maana siku zote anakuwa anavuta mguu, kwa hiyo alimuonea huruma akamwambia okay, nimekuletea ili gongo kwa ajili ya kuendelea kukusogeza kipindi unaugulia, basi usio unavuta mguu, utumie hii fimbo ili mguu wako uendelee kuwa sawa. Anaambia asante, lakini kwa nini unanijali hivi? Anaambia hapana, ni wajibu wangu kwa sababu makosa nimefanya mimi, so nina kila sababu ya kukuhudumia na kuzingatia mpaka pale utakapokuwa sawa na kumbukumbu yako itarudi. Anasema okay, asante, kumbe wewe ni dada fulani ambaye unazingatia, unakea, kiukweli nimependa jinsi unavyonijali. Naambia kawaida, usijali, na kwa kuwa tutaendelea kuwa wote, basi mimi nitajitahidi kwa hali na mali kufanya unaendelea kuwa sawa na kujitahidi unakuwa sawa. Naambia basi sawa, usijali na nafurahi kuwa hivyo. Anaambia okay. Naambia lakini vipi hapa nyumbani umekuwa bored, nimekuacha mwenyewe? Naambia usijali, mimi nimeshazoea hapa, ni kama nyumbani sasa. Vipi wewe kazini? Anaambia mimi kazini nipo sawa, mimi kazini fresh na kila kitu kipo sawa, na nimeleta hivi baadhi ya vitu ambavyo vitaendelea kutusukuma hapa ndani kwa siku ambazo tutaendelea kuwa sawa. Jamaa anaendelea kuangalia gongo lake huku bidada akionekana anaenda jikoni na kwenda kupeleka vile vitu ambavyo ameleta kwa ajili ya chakula. Lakini inaonekana baada ya pale wanaenda jikoni na jamaa inaonekana ni mtu ambaye anapenda sana kujishughulisha. Na baada ya kuleta vile vitu basi anaenda jikoni na kuendelea kukatakata vitunguu, nyanya na kuendelea. Anamwambia lakini vipi, inaonekana unapenda sana kupika. Anambia yeah, I'm a gentleman. Hivi ni vitu vidogo vidogo ambavyo nikiwa nyumbani basi napenda kuvizingatia, kupika, kufanya mazoezi and so on. Yani ndo vitu ambavyo napenda. Naambia inaonekana ni mwanaume mzuri sana, mwanaume smart sana. Kiukweli napenda kampani yake. Anambia hemu acha, huku wakiangaliana kwa jicho fulani hivi la madaa, lakini bidada anajitahidi kupotezea mada huku akichukua blender kwa ajili ya kuendelea kusaga. Namwambia no, hapana, hatusagi hivi. Huku anamsogelea, inaonekana akiwa akimkumbatia huku akiwasha swichi. Bidada amebaki amezubaa, hana hili wala lile, anaendelea kushangaa ni nini kinaendelea, nini kinachoendelea. Lakini bidada anaendelea kushangaa moja kwa moja mpaka mezani, wanaendelea kula huku akiendelea kumsifia, ya unajua kupika kiukweli, chakula chako nimekipenda na sio mara kwa mara napikiwa kama hivi, yani kiukweli toka uwepo hapa na feel comfortable na najisikia niko vizuri. Anamwambia usijali, yani kipindi naendelea kurecover utaenjoy sana. Anaambia ya mimi kiukweli nimepitia mazingira magumu sana na wanaume, na ujio wako unakuwa kama ni baraka kwangu, ingawa sijajua vizuri na bado kumbukumbu yako haipo sawa, hivyo nadhani tutaendelea kujuana vizuri. Ananiambia ya kwa kuwa bado nipo, nadhani tutaendelea kubadilishana mawazo na utaendelea kupata experience mpya kabisa. Alikuwa anaendelea kula huku stori ndogo ndogo zikiendelea, huku akiendelea kufahamiana. Ile inaonekana kabisa bidada Sandra amemwelewa huyu jamaa, na huyu jamaa kama unavyojua mablazameni, wazee wa vipara, wazee wa ndevu, jinsi wanavyokuwa wakiwa na mwanamke wanakea ya wanaenda kupiga stori, kutabasamu. Ilikuwa ni happy time kwao, wanafurahia, wanaenjoy zaidi ya wanaendelea kupiga stori. Wakati wanaendelea kupiga stori, jamaa aliuliza vipi kipindi umenikuta ukunikuta na simu yangu maybe. Anamwambia kiukweli simu yako sikukuta. Baada ya kuuliza masuala ya simu, basi bidada ghafla mood yake ina change, inaonekana anapotezea mada. Kwa hiyo tutajua simu iko wapi. Anapotezea mada na kumwambia okay, subiri, vyombo sasa navitoa mwenyewe na nitaenda kuvisafisha mwenyewe, wewe tulia, pumzika, cheki TV. Jamaa anacheki na tabasamu na kujifuta mdomo, kujiweka sawa. Ni siku nyingine bidada anajaribu anapiga simu kwa Lala kumwambia kinachoendelea kwamba sisi tunaendelea vizuri na kila kitu kipo sawa, jamaa anaendelea vizuri, namshukuru Mungu kiukweli, na sasa hivi kidogo mambo yako vizuri tofauti na mwanzo, sasa naendelea vizuri. Hivi nipo namwandalia sehemu yake ya kupumzika hapa. Kiukweli na enjoy maisha hata kama yule jamaa aliniacha, lakini huyu jamaa amekuwa kama ni msaada kwangu, ananifariji ingawa sio rasmi kiukweli, ananifariji. Wakati anaendelea kuongea na simu, ghafla anaingia bwana Edi. Kama kawaida ni Chiba huyu, anachechemea mdogo mdogo. Tutajua nini kinaendelea kati yao, lakini kwa sasa hawa ni kama friends tu wanasaidiana. Anafika pale anamwambia basi jamaa anaendelea kujivuta pale, naona walikubaliana tu bwana, itabidi alale, na huku akitafakari bidada atalala wapi. Wakati anakaa anapumzika pale, anaona sasa ni muda wa kurelax akili ipumzike. Huku bidada inaonekana amemuelewa huyu jamaa na amemwangalia mpaka mwisho mpaka anavyokaa, na inaonekana akiwa na tabasamu lile lililojaa mapenzi mengi. Lakini ni siku nyingine ambayo huyu mpangaji mwenzake na huyu dada ambaye ni mbea mbea sana, ni mtu wa kufuatilia mambo ya watu, anamwangalia jamaa, anamwangalia huku akimpandisha juu mpaka chini. Huyu dada amezidisha sasa, yaani mpaka vilema na anadate nao. Kiukweli kwa upande wangu mimi amenishinda. Hayo ni maneno alikuwa anajiongelea moyoni huku akimwangalia jamaa, lakini jamaa anaingia ndani, alikuwa ametoka mazoezi, ananyosha nyosha miguu ili kuendelea kurecover na kuendelea kuwa sawa na kufanya akili yake iendelee kurudi katika hali yake ya kawaida, sababu ili upate kumbukumbu nzuri ni either uzunguke mazingira yanayokuzunguka uendelee kupata kumbukumbu ambayo iko safi na imenyoka. Lakini anaingia ndani anakuta bidada alikuwa amepumzika, inaonekana leo ajenda kazini na kumshtua, vipi, ulikuwa wapi? Anambia no, usijali, mimi nilitoka kidogo, nilikuwa naendelea kuzunguka na kuangalia mazingira ya nje vipi yakoje. Anambia okay, mimi nilikuwa nimepumzika hapa na kiukweli nimefika sijakukuta, nilishtuka kidogo kwa sababu wewe mazingira haya ni mgeni, hivyo presha yangu ilikuwa juu kidogo na nilikuwa na wasiwasi. Anambia usiwe na wasiwasi kuhusu mimi kwa sababu naendelea kurecover na naendelea kuwa sawa. Vipi kazi? Anambia kiukweli kwa upande wangu kazi zinaendelea vizuri, ingawa kuna changamoto za hapa na pale, unavyojua siku hazifanani. Kama leo nimechoka sana, nilikuwa naendelea kuskani vitu hapa kwenye mashine, lakini kwa sasa kiukweli nikawa nimechoka, nikawa nimepumzika. Anambia okay, usijali, mimi naona cha msingi ni kwenda kupumzika chumbani ili uendelee nenda kapumzike chumbani, maana kukaa kwenye kochi nayo kochi linazidi kukuchosha. Basi jamaa baada ya kutoa maelekezo anatembea mdogo mdogo na kwenda kukaa kwenye kiti ya anakaa anapumzika huku aki relax na kuwaza, huku akiendelea kuangalia kwenye mashine bidada anafanya nini. Okay, ni siku nyingine sasa tunaonesha upande wa pili, inaonekana kabisa mke wa bwana Edi amerudi Lagos pia, huku akiwa amechanganyikiwa, anamtafuta bwana wake, anapiga simu huku na huku huku na huku, huku dereva wake, dereva na wa bwana Edi haelewi nini kinaendelea, yani yeye mwenyewe hajui nini kinaendelea. Kwa hiyo bidada alikuwa anajaribu kupiga simu huku na huku kuwajulisha ndugu jamaa na marafiki kwamba bwana, mimi nimefika huku, nimefika Nigeria na mpaka sasa hivi sijui naanzia wapi kumtafuta huyu jamaa. Kiukweli nimechanganyikiwa, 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 maana haiwezekani mtu ghafla naambiwa alikuwa ameenda kwenye mazoezi hajarudi nyumbani. Kwa hiyo kiukweli nimechanganyikiwa sana na nitaomba msaada wenu wa karibu, lakini cha kwanza kabisa nitapiga simu polisi. Alikuwa anapiga simu huku na huku ili kupata msaada zaidi wa karibu kuhusu bwanake Edi. Wakati anaongea na simu, dereva wake pia anajaribu kumpa moyo, bosi, usikate tamaa, mimi pia nitalikazia macho hili swala, tutakuwa pamoja kwenye kumtafuta jamaa. Ni mtu wa kutoka kufanya mazoezi na hii imetokea ni ghafla sana, hivyo ondoa shaka, kila kitu kitakuwa sawa. Bidada ya Sandra naye alikuwa kwenye mawazo mengi sana, huku akiwa na simu ya jamaa. Simu ya jamaa kiukweli, simu zilikuwa zinapigwa nyingi sana. Alikuwa akiwaza sijui nimpe hii simu au vipi, na nikimpa inawezekana nikampoteza tena, na huyu sitaki kumpoteza kabisa, ni bora habaki hapa hapa niendelee kuwa naye. Kwa hiyo simu anachukua maamuzi ya kuto kumpa, ingawa jamaa ni mara kadhaa alikuwa anaulizia simu yake na alikuwa akiificha na amwambii iko wapi. Mara ya mwisho alimwambia simu Imeharibika, nimeipeleka kwa fundi. Huku bidada anafika kwenye apartment ambayo alifikia mume wake na anaendelea kushangaa, huku anaonekana ni mtu ambaye hana furaha kabisa. Ameendelea kuwa na kampani ya mume wake, hajui wapi aanzie kumtafuta, hivyo anaendelea kupiga simu kujua jamaa wake yuko wapi. Simu inaita tu haipokelewi. Anawaza atakuwa amepatwa na nini au amenisaliti, shida itakuwa nini? Kwa hiyo anaendelea kuwaza bidada wa watu, anatia huruma kiukweli. Ni siku nyingine jamaa analetewa maji na bidada. Bidada amekuwa akimjali sana jamaa na jamaa anazingatia sana dawa kutokana na hali yake ili kuendelea kuwa vizuri, lakini sasa hivi kidogo hali yake inaendelea kuwa sawa, na kipindi anakunywa dawa alikuwa na maneno kadhaa ya kumwambia bidada huku akimeza dawa. Dawa inaonekana ni kali sana, au jamaa mwenyewe tu ni laini laini, hajazoea mambo ya dawa dawa haya. Lakini baada ya kunywa dawa anajaribu kumuuliza, vipi, simu yangu iko wapi? Bidada anamwambia simu yako unajua mara ya mwisho kipindi umepata ajali nilipeleka kwa fundi na fundi ameniambia inabidi tubadilishe kioo, hivyo nimeacha kwa fundi akiendelea kutafuta kioo ili. Yani bidada alikuwa anaweweseka sababu anajua kabisa simu ameificha, na jamaa inaonekana kumbukumbu ameanza kurudisha taratibu. Anamwambia vipi, hakuna watu ambao wamenitafuta kwenye simu labda ili kujua ni wakina nani? Anamwambia mara ya mwisho hakuna aliyekutafuta, na sababu simu nimekwambia kioo chote kimeharibika na kimekuwa cheusi, hakionyeshi kitu chochote. Kwa hiyo jamaa anaendelea kufuatilia, ingawa haridhishwi na majibu ya bidada, lakini anaona isiwe kesi kwa sababu unanitreat vizuri hapa, basi tutaendelea kufanya utafiti wa simu na ila naomba simu uendelee kuifuatilia. Bidada basi anamwambia sawa, mimi simu nitaenda kuifuatilia na itapokuwa sawa nitaileta na nadhani utaendelea kuitumia kama kawaida. Lakini bidada anaondoka akiwa na wasiwasi kwa sababu simu yupo nayo kila siku, anatembea nayo kwenye pochi na ni simu iko vizuri na ni nzima, haina shida yoyote. Anaiangalia lakini anaona hapa solution ni kuizima hii simu. Anaizima simu kwa sababu bidada ameshampenda huyu bwana Edi na hataki kabisa aondoke, kwa sababu anaona kabisa huyu kidogo amekuja kuirudisha. Baada ya kuizima ile simu, anaenda moja kwa moja na kwenda kwenye kuificha kwenye kabati lake, akiamini huyu jamaa bwana Edi hawezi kwenda hata siku moja kwenda kuitafuta kule. Kwa hiyo anaiweka pale simu huku akiwa na mawazo, oh, ndafanyeje sasa? Mimi huyu mwanaume nishampenda na kumbukumbu ameanza kurudisha. Lakini tunahamia upande wa Clara. Clara kati anaendelea kupata kinywaji, inaonekana ni bidada fulani ambaye anapenda maisha ya luxury sana, ni rafiki na Sandra. Anaendelea kuperuzi mtandaoni, akati anaendelea kuperuzi, ghafla anashtushwa na anachokiona kwenye mtandao. Ni nini amekiona? Lakini anakuja kugundua ameona kuna picha ambazo zimeendelea kusambazwa zinazomuhusu bwana Edi kuhusu kutafutwa, na kuna vitu alimficha Clara. Anaangalia kwenye simu, huyu si ni kaka ambaye aliletwa na Clara, alikuwa anaumwa. Oh, basi moja kwa moja anavuta picha, anaona sasa hapa nikikaa kimya itakuwa sio solution. Moja kwa moja anafikiria na kutaka kumtupigia simu Clara, lakini anaendelea kuwaza. Wakati mara ya mwisho alimuulizia, alimwambia huyu kaka bwana ameendelea na maisha yake na amepona, yuko sawa. Hiyo Clara anaendelea kujiuliza maswali mengi, nini kinachoendelea? Na sasa hivi anatafutwa tena, anatafutwa kwa kupostiwa mitandaoni, shida itakuwa nini? Huyu Sandra kuna vitu atakuwa ananificha. Lakini upande wa pili Sandra inaonekana anaingia chumbani kwake huku jamaa akiwa amelala. Bidada inaonekana ameingia chumbani ambako alikuwa amelala Edi, lakini inaonekana yuko bize, yeye shida yake ni mto, anachukua mto, lakini akati anachukua mto, basi bwana Edi alimuita, vipi, unaenda wapi? Anamwambia mimi naenda kulala sebleni. Anamwambia hapana, huwezi kulala sebleni wakati kitanda kipo. Anamwambia hapana, usijali, itakuwa sawa. Anasema kwa hiyo hofu ya kulala hapa kitandani ni kwamba huniamini au shida ni nini? Anasema hapana, sio kwamba sikuamini. Okay, basi lala, mimi siwezi nikafanya chochote. Cha msingi naomba uniamini, huwezi ukalala sebuleni akati kitanda ni chako na siku zote tumekuwa wote.
Umeona? Basi bidada anarudi na kwenda kulala pale huku akimwangalia kwa madaha. Sitaki kujua huu usiku nini kitatokea, lakini namwamini sana Edi katika misimamo na naamini hatofanya chochote, sababu ukizingatia bado ni mgonjwa, anachechemea, ingawa tujajua ameumia sehemu zote. Mimi nayo hatujui, lakini bidada anajipa moyo, ah, acha nilale, akiamini ni mwanzo mzuri wa mapenzi yao, ingawa hakuna mtu yoyote ambaye amemtamkia mwenzake kwamba anampenda au anapendana. Basi siku inaisha, kuna kucha, siku inaisha, kuna kucha. Inaonekana bidada Sandra akiwa ni mtu mwenye nguvu, lakini anakuwa na wasiwasi, hii hodi ni ya nini? Anaangalia, anaangalia, hii hodi ni ya nini? Anaangalia kama Edi anasikia, basi anatoka nje, lakini anatoka anamwahi, njoo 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 huko nje. Anajiuliza, ah, vipi we, vipi, mbona asubuhi asubuhi mapema kwa watu, una shida gani? Clara alikuwa na wasiwasi na anamuonesha hii picha, umemwona huyu? Huyu ni jamaa ambaye ulikuja naye usiku siku ile na ulimgonga. Kuna kitu gani hapa kinaendelea? Basi bidada anamwambia kama ndio ulichokifuata, mimi naomba tu uende, kwa sababu huyo mtu unayemwongelea hapa hayupo na muda mrefu mimi nilishamalizana naye. Basi huku siku nyingine, huyo mke wa jamaa, mke wa Edi, inaonekana anaendelea na shughuli zake ya kubandika picha kila sehemu, anazisambaza kila kona mitandaoni. Polisi kawapa taarifa, hivyo inaonekana hili swala yupo nalo serious, limemgusa kwa upande fulani, kwa sababu ni mume wake. Basi anaendelea kuzisambaza picha kila kona, mpaka kwenye madastibini anazisambaza, anahakikisha bwanake anapatikana. Lakini huku upande wa pili inaonekana jamaa yupo na anaendelea kuenjoy maisha na huyu bidada, ingawa yeye hajui kinachoendelea kwa sababu muda wote yupo ndani, anashinda ndani, na bidada anajitahidi kuendelea kumweka karibu jamaa. Na jamaa kama unavyojua, watu wenye vipara, watu wenye ndevu ni watu ambao wako romantic. Anamsaidia pale, anashika nyanya, vitunguu, tunafanya hivi hivi, anamshika mkono. Basi kipindi anafanya hivyo, huyu bidada Sandra anaonekana anaenda mbali kihisia, naendelea anafikiria vitu vya tofauti. Kama unavyojua hawa dada zetu bwana, kidogo tu wenyewe unawateka, ukizingatia kipindi alichopitia ni kipindi kigumu, kipindi kigumu sana kwenye mapenzi, hasa kwenye mahusiano ambayo amekuwa amejaribu kuwa nayo, yalikuwa anapitia ni changamoto nyingi. Kama unakumbuka, aliacha siku ya ndoa, basi anaamini kwamba huyu bwana Edi ni kama solution kwake, ingawa changamoto kubwa ni hilo la kuendelea kutafutwa. Basi Edi anaona kama mbona kama huyu bidada amefika mbali kihisia, anamwambia mbona kama unaema kwa nguvu, anaambia hii hali sijazoea Edi, naomba usiniache, naomba uendelee kuwa karibu na mimi. Basi anamvuta karibu na kumkiss. Basi tutaendelea safari ijayo. Okay, wana wa Cmovie Recap, safari ya mapenzi naona kama ndo kama inaanza hivi hivyo. See you next time, tukutane episodi ya mwisho, episodi ya tatu. Ila cha muhimu usisahau kusubscribe, comment na kushare kwa ajili ya kukuendelea vyuma vikali na vya moto katika Cmovie Recap. Ciao, we out here.